Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga leo tarehe 11 mwezi wa 10 imetoa elimu kwa walipa kodi wilayani Korogwe, na hii ni kutokana na mabadiliko ya sheria ya mlipa kodi ya mwaka 2022 iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akizungumza katika semina hiyo, meneja wa huduma kwa mlipa kodi mkoa wa Tanga ndugu Diabato Flavian alikuwa na haya ya kusema.
Siku ya leo tulikuwa na walipa kodi wadau wa hapa wilaya ya Korogwe. Tulikuja mahususi kwa ajili ya kuwapa elimu juu ya mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka huu wa 2022 23. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa pia kupata mirejesho na mjadala ulikuwa mzuri, na ni imani yetu kama TRA wahusika wadau wote wa masuala ya kodi wataendelea kuwa wazalendo, lakini pia kuitikia ule wito wetu wa kila siku kuhamasisha kuhusiana na ulipaji kodi wa hiari. Lengo la serikali, lengo la nchi kwa ujumla ni kujiletea maendeleo, na maendeleo yote hayawezi yakaja bila ulipaji wa kodi. Na ulipaji wa kodi unakuwa rahisi kama wadau wote watakuwa na uelewa sawa, lakini watakuwa wanaweza kuchangia ile kodi kwa hiari. Kwa hiyo ni matumaini yetu ile jambo ambalo tumelijia, adhima yetu, wadau wote wataitikia. Na kikubwa sana ambacho tunapenda kuwafahamisha pia wananchi wa Korogwe, lakini Tanzania kwa ujumla, kuendelea kuhamasika kudai risiti katika manunuzi wanayofanya, lakini pia wafanyabiashara kuendelea kutoa risiti kwa mauzo wanayofanya. Elimu hii inatolewa katika njia mbalimbali. Leo tulikuwa hapa kwa maana ya kutoa semina, lakini si mwisho. Elimu inaendelea kutolewa kwa njia mbalimbali, kwa njia ya redio, kwa njia hata ya kufika pale ofisini binafsi. Ofisi zetu zina maofisa, zina mtu wa elimu maalum kwa eneo lolote lile ambalo litamtatiza mfanyabiashara au mdau, anaweza akapata nafasi pia ya kupata elimu. Asisubiri tu mpaka majumuiko haya. Eneo anaweza kafika ofisini na kupewa elimu ambayo itamtoshelezea na kukata ile kiu yake.
Sasa labda mabadiliko ya sheria ya kodi ya mwaka 2022 imebadilika katika njia gani?
Zimebadilika katika sheria mbalimbali, zipo nyingi na tumepitisha kwa upana kwa siku ya leo. Mathalan sheria ya kodi ya mapato, kuna sheria ya VAT, sheria ya usimamizi wa kodi, lakini na sheria zinginezo. Kwa hiyo zote katika kila hatua kuna mabadiliko ambayo lengo lake ni kuweza kuifanikisha serikali kufikia ile lengo la kukusanya trilioni 41.48 ya bajeti kwa mwaka huu. Lakini sisi kama TRA pia tuna mchango wa kukusanya shilingi trilioni 23.5 katika hiyo bajeti kuu ya serikali.
Aidha, mara baada ya kumalizika kwa semina hiyo, meneja wa TRA wilayani Korogwe ndugu Everson Lushaka amewashukuru wajasiriamali wakubwa na wadogo wote waliohudhuria katika semina hiyo.
Kipekee nipende kuwashukuru wafanyabiashara wote na wadau wote wa kodi wa wilaya ya Korogwe. Mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, nimefurahi sana. Kile ambacho tulikuwa tumekieleza awali na kukihamasisha, naona kimeleta matunda zaidi. Lakini kipekee pia nishukuru vyombo vyetu vya habari hasa vya online na wengine wadau tofauti tofauti ambao wameweza kutusaidia katika uhamasishaji. Ni wa muda mfupi, lakini mwitikio umekuwa mkubwa. Kipekee nimeona kabisa humu ndani maswali yalikuwa mengi na yalikuwa ya tija, uelewa ulikuwa ni mkubwa, presentation ilikuwa ni nzuri na wadau wamefurahi. Lakini haya yaishie hapa. Yale ambayo kama kuna mtu ana maswali ya ziada anaweza akafika ofisini, kuna namba za simu tumezitoa, watu wanaweza wakaendelea kutufikia kwa namna moja au nyingine. Na washa kama hizi zikitokea, basi naomba mwitikio uendelee kuwa mkubwa zaidi na zaidi.
Ni Mamlaka ya Mapato mkoa wa Tanga TRA wametoa semina katika ukumbi huu wa White House uliokuwa hapa Korogwe mkoani Tanga, na meneja wa TRA wilaya ya Korogwe ameshukuru wafanyabiashara wa Korogwe kwa mahudhurio mazuri na makubwa, na hakika mwezeshaji ambaye amewezesha wafanyabiashara katika semina hii amewezesha vizuri na vema, na baadhi ya wafanyabiashara wilayani Korogwe mkoani Tanga wameshukuru Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Tanga kwa kuwaletea semina nzuri hasa baada ya mabadiliko ya sheria ya kodi ya mwaka 2022. Nikiripoti kutoka hapa Katika ukumbi wa White House ulioko hapo Korogwe mkoani Tanga, naitwa Alex Amashi wa Amashi TV.